Shetani tu. Ukidhulumu shetani, chochote ukifanyacho shetani. Sasa ikiwa huyu shetani alikuwa akikufanya hivi ndio ukaiba, ukazini, ukalewa, Ramadhani kwa nini hayo pia unayafanya wakati shetani hayupo, kafungwa? Hivi hakuna wanaolewa katika mwezi wa Ramadhani japo kidogo? Hakuna wanaoiba katika mwezi wa Ramadhani? Hakuna wazinifu ndani ya mwezi wa Ramadhani wanachukulia ndo wakati wao? Hakuna wanaotenda la makosa lolote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, la matamanio? Haya yanafanyika, yanafanyika kila Ramadhani. Wizi upo, zinaa ipo, dhulma ipo, ulevi umo, na shetani hayupo, kafungwa. Sasa ni nani aliyekufanya ufanye machafu hayo wakati shetani hayupo? Hapo ndipo tunapokuja katika suala la msingi la kukizungumzia kinachotufanya sisi tukamwasi Mwenyezi Mungu, na kwa maana hiyo tukathubutu kusema basi hichi kitakuwa ni adui mkubwa hata kuliko Ibilisi ambaye Mungu anamdhibiti wakati fulani, lakini hicho kilichotusababisha tuibe hata Ramadhani, tulewe hata Ramadhani, tuzini hata Ramadhani, huyo atakuwa hazuiliki, hakuambiwa anazuiwa. Huyo ni aula zaidi huyo kumtafutia mbinu na mapambano ya kupambana naye tupate kuokoka. Suala la ni nani anayetushawishi tukaaswi ndani ya Ramadhani, jibu lake ni nafsi zetu. Hiyo nafsi tulikuwa tunaizungumza, huyo ndiye anayetoa tashwishi za maasi. Ramadhan, Ibilisi maghluq, anaambiwa huna nafasi, hawa waache wafanye ibada sasa, usiwakerekere. Lakini bado kuna wasaidizi wa Ibilisi ambaye ni maadui zetu waliokuwa ndani ya viwiliwili vyetu, bado wanatufanyia yale yale ambayo alikuwa Ibilisi akituita tuyafanye. Nafasi ile wamechukua wao, na hawachukui ndani ya Ramadhani tu, bali wao wapo siku zote hata nje ya Ramadhani. Sasa nini tofauti kati ya Ibilisi na shaitani, Iblis na nafsi? Nini tofauti zao? Ibilisi anakupa fikra ya kufanya machafu, lakini unapokuwa shujaa ukasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim mathalan, au ukasoma muawidhatain, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, ambayo ndani yake inasema wa min sharri hasidin idha hasad, mwisho wake wa min sharri naffathati fil uqad, min sharri alwaswasi alkhannas. Hizi zote unazikinga mule. Unaposoma aya hizi Ibilisi anakimbia, na ndiyo maana ya alkhannas alladhi yataakhar indama tadhkuru Allah. Akija tu mbele yake akianza kukushawishi kafanye kadha, tenda kadha, akikupa picha ya kufanya mambo kadha, akisema a'udhu billahi minash shaitani. Ibilisi tabia zake anakimbia, hakai tena. Lakini ni wangapi usema a'udhu billahi minash shaitani rajim na bado kukawa kuna kitu kinamwambia fanya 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 fanya, wakati a'udhu billahi hata mia unazisema. Hii akili inakupa, moyo unakupa, fikra inakupa, fanya kitu fulani, lakini kuna Uislamu wako unakwambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani, lakini bado unaona ile fikra bado iko pale pale, haiondoki. Sasa ina maana umemtaja Mwenyezi Mungu kwamba nikinge na shetani. Sasa Mungu anakukinga na, kwa sababu sifa ya Ibilisi akitajwa Mungu anakimbia huyo. Hata adhana ikisomwa Ibilisi anakimbia, hata ukisujudu Ibilisi anakimbia. Hizi zote hadithi sahihi. Bwana Mtume anasema idha sajada ibnu adam fa inna iblisa yafirru wa yaqulu ya waili ya waili umira ibnu adama bisujudi fasajada falahu aljanna wa umirtu bisujudi fa abaitu waliya nar. Ukisujudu tu akikuona umetulia, Ibilisi anakimbia huku analia kilio cha majuto, Anasema ole wangu, ole wangu, aliamrishwa mwanadamu kusujudu, ametekeleza, atakwenda peponi. Mimi niliamrishwa kusujudu, nimekataa kusujudu, nitakwenda motoni. Kinamliza kile, habakii pale. Sasa niulize, kwenye sijida kwa nini unawaza mambo ya kiibilisi wakati ibilisi hayupo anakukimbia? Kwenye sala kwa nini unaingia ndani deep kabisa unayafikiria ya kiibilisi na kishetani wakati kumbe ibilisi anakimbia? Unapomtaja Mwenyezi Mungu, unapokuwa katika viungo kama hivyo, kwa maana kwamba bado kuna chombo kingine hicho hakikuepuki, kinakuwa na wewe tu. Nafsi. Nafsi haiondoki kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nafsi haiondoki kwa kusujudu, wala nafsi haiondoki kwamba Qur'ani imesomwa itakimbia. Anayekimbia ni ibilisi tu. Ndio maana unakuta kwamba a'udhu billahi umezipiga hata 10, lakini bado kuna kitu kinakwambia endelea, alafu utatubu baadaye. Inna Allah ghafurur rahim, Mungu ni mwingi wa msamaha. Leo tu peke yake, kesho utaendelea kama kawaida. Yaani vitu vinakuja vinakuja vinakupa moyo. Hiyo ni nafsi. Ni kama watu wawili, mmoja humuoni, mmoja ndo wewe. Yule usiyemuona ndo nafsi yake, ambaye anakuambia, ambaye wewe unamsikia, ni kama anapitisha maneno katika roho yako. Hiyo nafsi. Sasa hivi unanisikiliza, inaweza kuwa ndani ya akili yako kuna mazungumzo, lakini we huyasemi, yanasemwa na huyo alokuwa pamoja nawe wewe, ambaye ni wewe, lakini sasa hivi sisi hatumuoni, tunakuona wewe peke yako. Sasa huyo alokuwa pamoja nawe ni nafsi. Huyo ndio anaweza kukwambia nyanyuka sasa, nenda kakae mbele pale, au nyanyuka mfuate yule adui yako pale, kampige ngumi, au mtukane fulani. Kuna hadithun bainaka wa baina, mazungumzo yanapita. Na dalili ya hiyo, mara nyingine utaona mtu anajiuliza mwenyewe alafu anajijibu mwenyewe, anajiuliza ndani ya roho yake, sasa nikampiga yule alafu nitapata faida gani? Mmoja akasema nenda kampige, mmoja akasema unafanya mambo ya kitoto, usifanye. Mmoja anamwambia nenda, mmoja anamwambia usiende. Mmoja anamwambia tenda, mwingine anamwambia usitende. Mmoja anamwambia simama uende zako, anamwambia subiri. Mmoja anamwambia kula, anamwambia usile. Mmoja anamwambia funga, anamwambia usifunge. Safiri usisafiri, kubali usikubali. Siraa, kila siku kuna vitu hivi katika moyo wako. Hizi ndio tabia za kinafsi ambayo sote tunazibeba, na wengi wengi tunateleza kwa sababu bado hatujajua kuzitibu hizi nafsi na magonjwa haya. Na nafsi zinabeba maradhi mengi sana, ndio mahala pa maradhi hasa. Ukisikia hasad ujue imo ndani ya nafsi. Ukisikia kibri ujue ndio imo ndani ya nafsi. Ukisikia chuki imo ndani ya nafsi. Hii nafsi hii ni mahala ambapo panatulia vitu vingi mno, vinatulia pale. Sasa miongoni mwa malezi ambayo Mungu ametoa katika hizi aya tulizozisoma zote, malezi yanakwenda kumurikwa nafsi peke yake. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la saumu nimekuleteeni rajaan an tattaqu, ili mpate kufikia wema wa uchamungu. Binadamu kwa kufunga na kufanya ibada anafika mahali anaitwa mcha Mungu, na huwezi kufika daraja ya ucha Mungu kama hujaishinda nafsi yako. Huwezi abada. Mcha Mungu yoyote ujue amepita mapito magumu sana ya mapambano kati yake na nafsi yake, mpaka tunamuona alipo pale. Unafikiri yule aliona smooth kila kitu laini, akisikia Allahu Akbar Allahu Akbar anasema naenda msikitini. Haikuwa rahisi kwake. Akatoka labda akaacha wazee wake akaenda zake kutafuta elimu. Unafikiri ilikuwa rahisi kwake? Haikuwa rahisi.
Akatoka akaenda akatafuta pesa zikakusanyika, akaenda Makka kuhiji. Nadhani ilikuwa rahisi kwake? Haijawa rahisi bana. Ikafika mwaka akatoa zaka mali yake aliyoichuma mwenyewe. Ni rahisi kwake? Sio rahisi abadan. Kutoa sadakati, kufanya mema, akawa anaongea na watu vizuri, anawasikiliza, ana behave tabia yake na majirani zake, kila anayemuona kauli ni nzuri kwake. Unadhani haya ni rahisi? Haya sio rahisi. Amepambana, na mapambano ilikuwa kati yake na nafsi yake mpaka amefika pale. Ah, fulani ni mcha Mungu. Ule ucha Mungu haukuja bure bure, ni mapambano kati yake na nafsi yake. Na ukisikia fulani asi, fulani mwingi wa madhambi, muovu, ule uovu ukiutizama ni nafsi imetelekezwa. Umeipa nafsi kila inachokitaka, umeitikia kila mwito uliokuita, ikakufikisha mahali. Kwa hiyo ucha Mungu ni baada ya kuikanyaga nafsi na kuitisha nafsi na kuifunza nafsi, na uovu na uasi pia ni baada ya kuiachia nafsi, ikachukua ipendacho, ikala ipendacho, ikafanya ipendavyo. Haya yote yanafikiwa au yanakosekana kwa sababu ya vipi utataamal na nafsi. Tizama sasa, tunaambiwa idha jaat nafsu shabi'at al-a'dha'u, nafsi inapokuwa na njaa, nafsi inapokuwa na njaa, viungo vyote huwa vimeshiba. Angalia hii falsafa, tuliza akili yako vizuri upate kuchambua hili tunalolisema, ni faida kwako na faida kwa waumini. Nafsi inapokuwa na njaa, viungo vingine huwa vimeshiba. Ndugu zangu, anayekula mpaka akashiba, ukimpa chakula ataendelea kula? Hawezi kula. Karibu bwana, basi anaweza kutapika akatoa kila kitu, tumbo limefika mahala pake. Sasa viungo huwa na sifa ya kushiba wakati njaa inapokuwa imeigubika nafsi. Kwa maana kwamba nafsi ikiwa na njaa, viungo vinashiba. Na viungo ni vipi? Mikono, mdomo, masikio, pua na kile kilichokuwa kati kati ya miguu yako miwili. Hivi vyote ni viungo kwa wanawake na kwa wanaume. Hivi huwa vinashiba, na kushiba maanake ni kutosheka. Kushiba ni kutosheka. Ukimwona mtu anaacha plate imejaa na anaondoka anakosha mkono, ujue ametosheka, ameshiba, usimuongeze tena, hawezi tena kula huyo. Sasa nafsi inapokuwa ina njaa, mkono utashiba, mdomo utashiba, na jicho litashiba, na utupu utashiba. Na we peleleza sana, unapokuwa na njaa wewe, basi shibe ya kwanza inaanza katika mdomo. Hata stori nyingi hutaki, umekaa umetulia, na mara nyingi unaelekea kitandani unalala, mdomo umeshiba. Unapokuwa na njaa wewe, hata kutizama tizama kwako wewe inakuwa hakuna kitu kikubwa. Unatafuta mahala kuna kivuli kizuri, unapumua, unalala, na macho yenyewe yanapata usingizi. Wengine tunaona hapa hapa kwenye darsa wanalala. Ile starehe ya usingizi inakuja, macho yamekubali. Usingizi ni starehe. Allah anasema waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu ni starehe, inakata yale macho. Kwa hiyo yasingelala macho ila baada ya kwamba yameburudika, kwa maana hiyo yameshiba. Masikio yatashiba Na masikio kushiba kwake, huwezi kwenda ukasikiliza umbea, huwezi kukaa ikawa unasikiliza porojo tu, hata haitaki kabisa. Bwana, hapa nilipo nina njaa, msiniambie chochote. Maana yake nini? Nafsi yake ina njaa, masikio yameshiba, hataki kusikia habari yoyote. Twende kwenye tupu. Umemwona wapi we mtu ana njaa lakini anasema namtafuta mwanamke wa kuzini naye? Wapi umeona? Utakuwa wewe tena wewe umelaanika, una njaa njaa njaa. Maanake na ile njaa yenyewe, njaa mwanamme. Jamani, msifikirie kwamba Mungu analeta hizi ibada ndo bure bure tu. Atakuona utafanya nini wewe. Na ndio maana hii ibada ya funga hii imekuwa ibada bora kuliko ibada nyingine zote, kwa sababu ina ukubwa. Allah aliposema kutiba, wanasema imekuwa mabniyun lilmajhul, kana kwamba tumeenda tu tumekuta imeandikwa, hatujui aliyoandika ni nani, kumbe ni yeye Allah, lakini kafanya vile kuondosha ule ukali wa saumu. Ni nani ambaye anajulikana hapa sasa kafunga au hajafunga? Kuna wengine wana maradhi hapa hawafungi, labda wana sukari, wana ulcers, ni ruksa kwao kula, lakini hatuwezi kuwajua. Kila mmoja utaona amefunga, kila mtu anamjua Mungu tu, ibada ambayo hakuna mtu anaweza kuitambua kwa mwenzake. Hata ukiwa na tasbihi refu unatoa shahada, ashhadu an la ilaha, tena ukionyesha kama kwamba ndo una njaa kweli kweli, kumbe umeshiba, si hatuwezi kujua. Mmoja hivyo hivyo mbele ya wenzake siku hiyo anajipretend kafunga, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, saumu ya leo kali kweli. Mara amekuja mtoto wake anambia, baba mama nakwambia chakula tayari nyumbani. Akaumbuka. Hatuwezi kujua sisi nani anafunga nani afungi, hiyo siri yake. Wale wakashangaa, wewe unatuambia saumu kali, kumbe wewe umepikiwa huko. Lakini unapokuwa na njaa, saumu ndio maana ya njaa. Nafsi ikawa na njaa, basi utupu unakubali, umeshiba. Anaweza kukwambia sasa, njoo tufanye machafu. Wewe kwenda huwezi, twenda kufanya machafu, umeshiba. Tumbo, kila kitu kinashiba wakati unapokuwa wewe nafsi yako ina njaa. Hii ndo falsafa ya mwanzo. Tuje upande wa pili, anasema idha shabi'at nafsu ja'at al-a'dha. Sasa hivi nafsi ikishiba, nafsi ikishiba, mwanzo tulisema kwamba nafsi ikiwa na njaa viungo vinashiba. Sasa hivi nafsi ikishiba viungo sasa vinapata njaa. Hii ni ya pili. Sasa hivi umeshiba sasa, maana kwamba wewe nafsi umeshiba sasa. Sasa nafsi ikiwa katika shibe, viungo vinakuja katika njaa, vina ukame, vina usongo kwa lugha ya vijana. Kwa sababu gani? Nafsi sasa imeshashiba. Wewe peleleza, mtu akishakula unaenda wapi? Anakwenda hapo, unaenda kupiga domo kidogo, mdomo unaanza sasa, unataka kusema kwa sababu una njaa, una hamu ya kusema. Maana ukifunga hata kusema huwezi. Tunasema pole pole. Juzi katika muhadhara wangu wa mwisho pale Bujumbura, wallahi alazim, ingekuwa si uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ningeanguka. Lakini nipo tena, ni asubuhi asubuhi saa 3 tumefanya darsa ya kina mama. Basi kila nikiwaza nitafika mimi hata dakika 10, lakini nikaomba Mwenyezi Mungu, kweli dua ya mwenye kufunga ni makbuli. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikasema lazima nimweke standby kijana achukue mazungumzo aendelee. Nikasema ya Rabbi niwezeshe nipate kumaliza.
Kwa sababu unaona mwili unataka kudondoka, nguvu zinakuishia, unataka kupoteza nguvu. Lakini kwa uwezo wa Mungu nikamaliza zaidi ya saa nzima katika, lakini nimeongea pole pole kwa sababu upate nguvu, kwa sababu ya njaa. Nafsi ikiwa na njaa kila kitu kinakwenda msege mnege kabisa, lakini ukishiba tu sauti hiyo itafika huko na kelele utapiga. Ni nani anapiga kelele huko wakati yeye ana njaa? Hakuna mtu atapiga zogo. Hata watoto mashuleni siku za saumu, wale watundu naona wamekaa hivi kama wamenyeshewa na mvua. Nini? Nafsi imeshiba, nafsi ina njaa. Lakini siku za kawaida, hizi siku za kula, hawashikiki, hawakamatiki kwa sababu nafsi imeshiba. Kwa hiyo tunasema kwamba nafsi ikishiba, viungo sasa vinaanza kupata njaa. Mdomo unataka kusema, pua inataka kusikiliza harufu zozote, macho yanataka kwenda kutia nuru kama wanavyosema, na huyo bwana mkubwa alokuwa katikati ya mapaja yako naye, kwa sababu nafsi imeshiba, pia naye hashikiki, anataka kwenda kufanyizwa mambo yasiyokuwa mazuri. Sasa hayo yote yanakuja kwa sababu gani, ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu ya nafsi tu, wallahi alazim. Ndio tukasema Ibilisi mara nyingine hayupo, lakini mambo yako pale pale, kwa sababu nafsi tuko pamoja nayo ainama kunna, popote tunapokwenda. Kwa hiyo Ramadhani utaona kwamba imekuja litahdhibi nafsi, litaadibi nafsi, imekuja kuitengeza nafsi. Ramadhani imekuja kuja kuitia adabu nafsi. Ramadhani imeletwa kuipiga pasi, kuinyoosha, kuirembesha, kuitukuza hii nafsi. Ndio funga hizi. Wengi wetu tunaona Ramadhani nisbatul maasi inapungua, maasi yanakuwa machache sana katika mwezi wa Ramadhani, na hilo halina haja wala ya tafsiri. Sehemu zote duniani maasi yanapungua. Hata juzi Burundi walikuwa wanazungumza, wanasema mabaa wamefunga wote, wakati Burundi Waislamu sio wengi, ni wachache, lakini kumbe walevi wamo Waislamu. Na achilia mbali kwamba ndio hivyo, mpaka zile baa zinakuwa hazina wateja, zinafungwa. Na sio Burundi, mahala popote, hata hapa Zanzibar, hata Tanzania bara, hata Kenya, hata wapi, wale walevi wanakuwa wengine wanaacha kulewa japo kwa muda, wanaipa chupa live. Tutaonana, wengine wanaizungumza tutaonana baada ya Ramadhani, basi tena hagusi chupa mpaka Ramadhani ishe, kwa sababu nafsi inafunzwa, imepata mafunzo. Maasi yanapungua, tunayaona. Hata uzinifu unapungua, tunaona. Huwezi kuwakuta watu wanakwenda madisko mawapi, na huko ndiko kuna kufanyika zinaa ya hali ya juu, magesti wapi wapi, vitu kama hivyo vyote vinakuwa vinapungua, vinaondoka katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu nafsi ina njaa, viungo vinakuwa vimeshiba. Mikono nayo hii, wapi wewe utaona watu wana njaa, alafu kila mmoja anambia njoo njoo, utaona na kupiga knockout. Wewe pigana na tumbo lako kwanza. Hawezi mtu kupigana na mwenzake wakati yeye ana njaa. Utamwona mtulivu, apiga naye ni yule aliyeshiba. Na ndio maana wazee wetu wanapigana, wameshiba hao. Wameshiba maana wameshiba. Ukishiba ndio unafanya hayo. Kama una njaa huwezi kufanya. Kwa hiyo tizameni sana mafunzo ambayo Mungu anatupa ndani ya Ramadhan, na bila ya kuchelewa yapeleke mahala. Mahala hapo ni katika nafsi. Hii ni funzo ambalo ikiwa nafsi itakamata vizuri, kuokoka kuko karibu sana. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya Ramadhani tunarudi pale pale. Nafsi ilipokuwa na njaa Ramadhani, misikiti inakuwa inajaa. Wezi tizame sala, msikiti wetu huu tunaswali kule nyuma mwezi ambao sio Ramadhani, lakini Jamaa inakuwa sio zaidi ya laini mbili au safu mbili mpaka tatu mpaka nne. Lakini Ramadhani tukija huku tunasali mpaka katikati huko zaidi ya laini 11 mpaka zinafika 15. Kwani hawa ni wageni hawa waliokuja hapa? Sio wageni, ni wa Mungu. Sasa wanakuwa wapi siku nyingine zote hizo? Siku nyingine nafsi zimeshiba. Kwa hiyo nafsi zikishiba, viungo vingine vinakuwa na njaa. Lakini ndani ya Ramadhani nafsi ina njaa, viungo vinakuwa vimeshiba. Nafsi inakuwa na njaa. Qiyamul layl, mtu anakuwa hodari wa kusimama usiku kusali. Siku nyingine wala hasali, kwa sababu nafsi ina njaa. Na nafsi ikiwa na njaa, viungo vingine vinashiba, vinatosheka. Na vikishiba sasa vinamfikiria Mungu tu. Mtu anatoa sadaka katika huu mwezi wa Ramadhani kwa wingi, na ukienda siku nyingine zote nikwambia bwana, hapa hakuna shilingi ya mchezo. Kama yule aliyoambiwa chukua hivi bwana vitu vya msaada hivi vya msikitini tuvipeleke mahala fulani, utapata thawabu. Akasema mimi sitaki thawabu, nataka pesa. Nawapelekea vitu vyenu mnanilipa. Habari ya thawabu mimi sijui, mimi nataka pesa. Sasa huyu wakati wa Ramadhani atabadilisha maneno yake, atakuwa mazuri, atakuwa mtu mzuri, anazungumza vizuri, kwa sababu nafsi ina njaa, viungo vimetosheka, vimeshiba. Mtu awe na mwanamke wake, wallahi siku zikifika za Ramadhani wanasutana wao kwa wao. Saa ingine utapita utawasikia, we huogopi Ramadhani hii? Huna haya wewe? Hii Ramadhani hii, muogope Mungu. Wanaambizana mtu na mwanamke wake, Ramadhani hii. Au kwenye simu mtu anaambia, Ramadhani hii, hebu kidogo, Ramadhani hii nini? Kwa sababu nafsi imeshiba, ina njaa, viungo vimetosheka. Haijatosha tu kwamba ni chuo kamili hii Ramadhani cha kuzilea nafsi. Basi hayo mafunzo mnayoyapata ndani ya Ramadhani ndiyo yanayotakiwa muwe nayo maisha yenu yote. Kila siku nafsi inatakiwa iwe ina njaa, itie njaa nafsi ili viungo vyako vishibe. Na Bwana Mtume akasema, man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidhaihi admanu lahu aljanna, atakaye nidhaminia akazuia kilichokuwa kati ya mdomo wake, yani ulimi, na kati ya mapaja yake, yani utupu wake, mimi namdhaminia pepo. Na hivi vyote vinasogezwa na kufunzwa na nafsi. Nafsi, ndugu zanguni Waislamu, ni adui mkubwa sana. Wanasema inna a'da a'daik nafsuka allati baina jambaik, katika maadui wakuu wa kwanza ni nafsi yako iliyokuwa ndani yako, nafsi yako. Fa in aradta an-nasra ala a'daik, ukitaka ushindi kwa yeyote katika maadui zako, alaika an tantasira ala nafsika awwala, lazima uishinde nafsi yako kwanza. Kama unataka kuwashinda maadui zako wa binadamu, ishinde nafsi kwanza. Ukiishinda nafsi utawashinda maadui zako, lakini ukishindwa na nafsi yako huwezi kumshinda mtu. Si unamuona ng'ombe au mbuzi, kondoo, hawa ni wanyama. Hasa ng'ombe, tunaona mifano hii katika ng'ombe. Mtu huwa na ng'ombe wake, na yule ng'ombe huwa ana kamba katika pua. Ile kamba tunaita shemere kwa Kiswahili. Basi unamtia shemere yule ng'ombe, ukitaka akufuate unakotaka, we mguse tu kidogo, wala huna haja kutumia nguvu, kwa sababu ile shemere ile kwenye pua ile anakufuata. Ukienda mashariki, ukimgeuza magharibi, laini yule ng'ombe. Hata mtoto mdogo anaweza kumkamata akampeleka anakotaka. Basi wakutiwa shemere kwa hakika sio ng'ombe, ni hizi nafsi zetu. Hizi nafsi ndo tunatakiwa tuzitie shemere, tutie kipini katika pua nafsi, alafu uanze kuikamata, utaona inavyokufuata. Ndipo pale unapoitwa mcha Mungu, kwa sababu umedhibiti nafsi.
Haifurukuti. Na hayo malezi utayakuwa umeyapata tu katika miezi mitukufu, mwezi wa Ramadhan, katika darsa kama hizi, mashekhe mbalimbali wanakuja wanatoa mambo kama kuzitakasa zile nafsi. Nafsi sio mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkayisu man dana nafsahu, mtu mwenye akili ni yule ambaye ameichukua nafsi yake akaidhalilisha. Ndio hiyo aliyoitia shemere nafsi yake, ikawa inamuandama anakokwenda. Dana nafsahu, ameidhalilisha nafsi yake. Wa amila lima ba'da almaut, alafu akafanya kazi amali baada ya kufa, yani akayafanya matendo yatakayomfaa baada ya kuondoka duniani. Na mjinga manittabaa hawa, ni yule mwenye kufuata hawa, matamanio ya nafsi yake, nafsi inavyomtuma atafanya. Kwa hiyo Mtume kapambanua kwamba ukifuata nafsi wewe ni mjinga. Ujinga wenyewe unakujaje? Kwa sababu hii nafsi mahala inapompeleka mtu daima sio pazuri. Ukiona inakuamrisha vitu vingi inakuwa sio vizuri. Na katika suratu Yusuf imetajwa hii nafsi. Allah anasema wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Ammaratun bisu, nafsi ina kawaida ya kumwamrisha mtu maovu, machafu. Tena hakusema inna an-nafsa la amiratun bisu, angesema amiratun ingekuwa labda inakuamrisha leo, kesho inakuacha, kesho kutwa inakuacha, inarudi tena mtondo na mtondo go inakuacha, inarudi tena. La, amaratun bisu, kwa maana mara zote nafsi haikuamrishi jambo jema, unatakiwa wewe uikazanie. Na ndio maana salafu saleh walikuwa akiweka vitu viwili, akiwa anaona jambo hili na hili, nafsi yake inamwambia chukua hili, basi yeye atachukua lile ambalo nafsi imesema usifanye. Yani wanachukua utaratibu wa kuasi nafsi zao. Lile jambo ambalo analipendeza sana katika nafsi yake, lile ndo analipinga. Akiona kwamba kuna vitu viwili, hiki amekipenda sana kuliko hiki, basi atakigawa kile alichokipenda sana, kwa sababu aikhalifu nafsi yake. Saidna Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa anapenda sana samaki katika masahaba. No, watu wengine wanafikiria samaki ni bid'a, imekuja juzi juzi. Samaki walikuwepo kutokea wakati wa Bwana Mtume, kwa sababu Jidda kuna bahari kubwa. Na Jidda ndo mahala alipokuwa karibu na Maka, na wavuvi walikuwepo kutokea zamani. Kwa hiyo samaki wapo, na miongoni mwa nyama nzuri samaki. Basi Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa anapenda sana samaki. Siku moja akamwambia mkewe, bwana, nyama najua zipo, lakini leo nataka samaki. Mkewe akamwandalia Abdullah ibn Umar samaki wa kuchoma au wa kukaanga, mashwi. Wakati amewekwa tu katika meza yule samaki anataka kula, sahaba Abdullah ibn Umar anagonga mlango maskini. Abdullah ibn Umar akasema, mani sail, nani? Anasema miskinun bibab, yuko maskini anataka riziki. Akamwambia, ya zaujati khudhi samakata wahdiha lilmiskin, mchukue samaki mpelekee maskini. Akamwambia, indana lahm, allahmu mawjud fi albayt ya Abdullah, kwa nini nimpe samaki ambaye mume wangu umemtamani kwa siku nyingi, umemhitaji huyo samaki kula, kama haja yake kula huyo, tunayo nyama, nitampa nyama. Anamwambia la, walakinani uhibbu samak. Anamwambia hapana, usimpe nyama, mimi napenda samaki. Kwa hiyo mchukue huyu samaki mpelekee kile anachokipenda nafsi yake. Sasa anataka kuikhalifu nafsi, kwamba ingekuwa mwingine kama sisi tunavyofanya hivyo, tamaman bitamam, sawa bin sawia tunavyofanya sisi. Mke wangu kaja mtu hapa ana taabu ya kanzu, tizama zile zilizokuwa zimeishaisha kidogo, zile zimechakaa chakaa kidogo, zile mbovu mbovu zile, mpe mpe.
Tunafanya si bora tuseme ukweli? Ndio nafsi hizo. Chakula, tazama kile chakula kilichobaki cha jana nini, ndio tunachotoa. Ukishaona mapesa yanakuning'inia ndio unatoa sadaka, kwa sababu unaona sasa basi tena zipo nyingi kidogo hizi wape. Nafsi imetumiliki. Abdallah bin Umar anaambia na mkewe, nyama ipo tena ni fresh. Akamwambia walakini uhibbu samaka, mimi napenda samaki, mpe samaki. Mkewe akaja akamchukua samaki, hajamtia mdomoni. Wewe leo umwambie mkeo, bwana, leo iftari ya leo nataka kuku. Haya, upo hapa darasa, ukifika nyumbani mkeo akwambia, unajua mume wangu kaja mtu hapa ananiambia hajala kuku ana mwezi mzima, yule kuku wako nimempa yeye. Wallahi utamtwanga talaka. Unasemaje? Mwana haramu wewe, utampa majina yote. Mwana mume wako huyo utamwambia vyovyote atakavyokuwa. Ina maana kuku uninyime mimi na tena nimekuwa umpe yule kwa sababu tu kaja maskini, wallahi utakwenda kwenu. Abdullah bin Umar anasema mchukue mpe. Yule mwanamke akampa, lakini yule mwanamke akafanya mbinu, anataka kumlisha mumewe samaki kwa sababu ni chakula anachokipenda. Akatoka nje akamsubiri yule maskini huko, akamwambia niuzie huyo samaki, nitakupa dinar na dinar mpaka dinar 3. Kama shida yako wewe ni njaa tu, hizi pesa utaenda kutafuta chakula kingine. Yani, lakini katekeleza amri ya mumewe. Lakini sasa anataka pia kumridhisha mumewe kwa kitu alichokitamani muda mrefu. Kama bi ni samaka, niuzie, chukua pesa hizi. Yule bwana akachukua kwa sababu ni maskini, akachukua pesa hizo. Na pesa ndio sema alfulus yughayyiru nufus. Akarudi nyumbani na samaki, akaenda akamwekea mumewe tena. Abdullah bin Umar anasema samaki amerudi. Anasema nimefanya hila nzuri. Nilikuwa na pesa zangu, nimeenda kununua tena, nimemnunua kwa yule yule maskini alikuja. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote, pesa amechukua, ataenda kununua huko, na sisi wewe endelea kupiga piga samaki wako. Baada ya muda yule bwana akarudi tena, anagonga mlango, yule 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 yule. La haula wala quwwata illa billah. Man bil bab, nani mlangoni? Anasema as-sailu yasal. Abdullah bin Umar si ndio yule yule, lakini na yeye anasoma Qur'an, wa amma as-saila fala tanhar. Sadaqa. Kama mke wangu, khudhi samakata wahdiha lisail, mchukue samaki kampe mwenye kuomba. Mke akifika kamwambia, lakini ndio yule yule aliyekuja mara ya kwanza. Akamwambia mpe mpe, wala usimuulize. Akampa, akatoka na yeye tena mara ya pili. Kaenda kule yule akamwambia, bwana we vipi? Basi nitakupa tena dinar 3 nyingine, nipe samaki huyo. Akamwambia sawa. Akampa dinar 3, akachukua samaki akarudi naye nyumbani. Akarudi anamwekea mume, anamwambia piga samaki mume wangu. Kaja tena mara ya tatu, hodi. Jamaa akaona hapa mimi nitafanya biashara nzuri sana. Na kuna watu wengine ndo wako hivyo, hasaidiwi, akisaidiwa tena amezua mradi mpaka unamuingiza kwenye madhambi yule mtu. We umeshaenda mahali tena kuwa mstaarabu, angalau hifadhi maji yako ya uso, kuwa na haya. Lakini umo kwa umo. Na Qur'an imesema la yasaluna an-nasa ilhafa. Ndio ndivyo walivyokuwa sahaba. Ile kuomba kwa inda, umo kwa umo. E bwana, nipe 10,000. Sina. Basi nipe 8,000. Sina. Basi angalau 4. Sina. Nipe 2,000 basi. Sina basi. Bwana sina 2,000. Basi 500. Maana unashuka tu. Kila ukiambiwa hana bado unashuka tu. Mpaka utafika 100 je? Ilhafa. Umepita mahali nyumbani leo umekwenda kuomba. Haya, umepewa mkate. Sukari pia sina. Haya, sukari umepewa. Majani pia sina. Haya, nipe na kijiko pia cha kukorogea chai sina. Basi wewe uvae kila kitu, basi njoo humu humu ndani.
Hiyo umepewa kidogo, shukuru, nenda zako. Siku nyingine utaenda tena, utaambia na shida yako. Lakini humo kwa humo, humo kwa humo. Binadamu sio. Basi yule bwana ikawa kama sasa anafanya biashara. Anajua huyu mwanamke huyu atakuja tena, atanipa mimi, nitafanya nikikaa hapa kama mara tano, ikifika zitafika 15 dinar, nitaenda kuanzisha biashara. Mara ya tatu bibi yule akatoka akamwambia niuzie tena. Akamuuzia. Akamwambia astahlifuka billahi la taud, na kuomba usirudi. Mkewe Abdallah, usije ukarudi. Abdallah bin Umar alikuwa mtu rahim. Tulizungumza hapa juu ya mimbar siku moja tabia za Abdallah bin Umar, mpaka wale watumwa alikuwa na wamiliki walikuwa wakimdanganya, wakipretend kama ni wacha Mungu, kwa sababu akienda kuchukua mtumwa akija nyumbani naye yule mtumwa akishaanza kuonyesha ucha Mungu, ile ndo tikiti yake ya huria. Anapewa tikiti ya huria, naambiwa kuanzia leo wewe uko free, si mtumwa tena. Mara nyingine anakwenda kusali, mtumwa anakuja kuunga sala. Sio kwamba ni mcha Mungu sana, anataka tu amuone alafu amwambie uko huru. Basi yeye anakuja anaunga sala, akipiga salama anamuona mtumwa wake, sema mashallah, mtumwa wangu amekuwa mcha Mungu. Anamwambia kuanzia leo si mtumwa tena, we nenda nyumbani. Anasema alikuwa hivyo, akimwona mtu yuko katika ibada, basi wewe sio mtumwa tena. Basi watu wakaenda wakamwambia Abdallah, hawa wanakudanganya, hawa wanakuadaa, hawana ucha Mungu wowote, wanajionyesha kama wanasali sana ili upate kuwapa uhuru. Abdallah aliwajibu akawaambia, man khada'ana lillahi in khada'na lahu, anayetuadaa kwa ajili ya Mungu sisi lazima tuadaike. Yule atakayetuadaa kwa jina la Mungu tutaadaika tu, kwa sababu huko kwa Mungu ndiko tuliko sisi. Ndio maana wacha Mungu ukiwaambia mambo ya Mungu nini, wao wanakuwa umewamaliza, kwa sababu ndiko waliko wao. Na ile hadithi ya yule mwizi aliyokuwa anasubiri wafanya biashara pale njiani. Mfanya biashara mmoja akaona kwa mbali upanga unameremeta, akaona yule mwizi, akageuza njia. Sasa mwizi akashtuka kwamba yule amenitambua kwamba mimi ni mwizi, kwa hiyo nifanye nini ile nisafishe asinione kwamba mimi mwizi. Akajitia anatoka kwenye udhu anasali. Allah, mwizi anapiga sala. Yule mfanya biashara akaona kumbe mtu mwenyewe mcha Mungu yuko kwenye sala, mimi namtuhumu kwamba anaiba. Akaendelea safari yake. Kufika pale yule bwana yuko kwenye rukuu. Akipita mfanya biashara nyuma yake, bwana alivunja sala, akamrukia, akamkamata, akamwambia, he, silijiona hodari, mbona umekuja? Toa kila kitu chako. Akasa mifuko yote akatoa kila kitu. Akamwambia nitakupa kila kitu, lakini niambie kwa nini unafanya hivi? Nasema nilijua wewe kwamba nikikuonyesha mimi kama mcha Mungu, mtu wa ibada, utapita hapa. Kwa sababu wafanya ibada sio wakabaji. Anasali alafu anakaba watu, hapana. Kwa hiyo nilijipretend. Kwa hiyo hizi ndizo zilizokuwa zinawachongea mara nyingine watu wacha Mungu. Mimi mcha Mungu, mimi mfanye ibada. Mtu anatoa mawaidha mtu mpaka analia, kumbe ni tapeli. Analia sasa. Kabla hamjalia nyinyi anaanza kulia yeye kwanza. Alafu kumbe ameshaeka target zake. Wallahi mambo mengine yanasikitisha kwa haki. Kufanya mambo kwa jina la Mungu, kwa jina la dini, lakini malengo yako ikawa sio. Mwaka jana nilipofika Burundi, bwana mmoja alinihadithia kisa. Anasema alikuja shekhe hapa, jina lake na muhifadhi, akawa anatoa mawaidha makali sana. Hayo mawaidha alikuwa analia mpaka analiza na watu. Watu wakampenda sana. Alikuwa amekodi hoteli, akamwambia wewe sio mtu wa kukaa hotelini. Wakamtafutia nyumba wakamweka.
Akawa anakaa nyumbani, wanakuja watu, na ikawa amejifanya ni tabibu na daktari. Wanakuja watu wanataka kuombewa dua, anaombea watu dua, anawazungushwa katika misikiti ya Bujumbura mpaka huko Rumonge tulikoenda, sehemu zote anakwenda. Ana ulimi mzuri, lahaja yake ni, anazungumza, analia machozi puripuri, njia nne nne. Sasa alichokifanya ni kikubwa. Watoto vijana wenyewe maskini, anawaambia mimi nitawapeleka Saudia kwenda kusoma, Dubai kwenda kusoma, wapi, kila mmoja aniletee pasipoti yake, aniletee na dola 1000. Basi kile kivuli chake cha mawaidha kimestiri mengi na kulia na kufanya. Basi watu wakaona ukweli, watoto wakakusanya, mtu akakopa nini, na wanataka kwenda kusoma, wengine wanataka kutafutiwa kazi, wengine wanakwenda kwenye msikiti, kwenye misikiti hivi, anaona msikiti mbovu mbovu, anaambia kamati, andaeni kamati, mimi Dubai kuna mtu mkubwa sana najua na naye anafanya mambo, atajenga msikiti, utakuwa msikiti wa kisasa, modern mosque, wekeni plan, kila kitu fine. Basi matukio yake aliwaibia watoto hao waliopeleka, huyu alipeleka dola 1000, huyu 400, huyu 600, pesa zote akakusanya, akaondoka bila kuaga. Hata nyumba aliyokuwa mwanzo akilala hoteli hajalipa deni, akafanya visa vya hali ya juu kwa jina la dini. Na watu lazima wahadaike. Wewe umeshatoa mawaidha mpaka unalia, nani atakufikiria kama utamuibia hata shilingi 10? Machozi yale yote alafu uibe, uibie watu, haiwezekani. Lakini hapa ndo wanaichafua dini. Kule London, Manchester, imetokea kisa gharib jiddan. Imam wa jami wa msikiti mmoja pale alikuwa amepanda taxi siku moja. Alipokuwa anatoa pesa kumpa taxi driver